Karibu. Wakazi wa Mpeketoni sasa wameanza kuhama makwao wakihofia usalama wao. Hii ni baada ya watu wengine 9 kuuawa katika mashambulizi mapya usiku wa kuamkia leo na kuongeza idadi ya waliouawa hadi watu 57. Hii ni licha ya serikali kutangaza kuwa wameimarisha usalama kulinda wananchi. Na jinsi mwanahabari John Juma anavyoripoti, inaonekana kuwa washambulizi walifanya upelelezi vyema na kujua hata maeneo polisi hawawezi kufika kwa urahisi.
Mashambulizi mapya yalifanywa eneo la Kaisari, takriban kilomita 20 kutoka Mpeketoni. Jumla ya wanaume 9 walitekwa nyara wakatoroshwa msituni ambako waliuawa kwa kupigwa risasi kwa karibu, hali ambayo sasa imeibua hisia nzito kutoka kwa wananchi wanaohisi serikali imewatelekeza.
Hata kama ni political, lakini Timamy mwenyewe asaidie. Si kusema ati serikali kuu atafanya nini.
Tunauliza swali lingine, masaa 8 na yeti serikali yetu tuko nayo. Hata kama ndege ni kutoka Nairobi inachukua masaa mangapi kufika Mpeketoni? Kuna hapa kuna RDU, kuna GSU, kuna Navy, kuna Kenya, wanachukua masaa mangapi kutoka pale kufika hapa?
Tangu mashambulizi yaanze siku mbili zilizopita, wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakilala vichakani wakihofia watauawa na wavamizi, na sasa baadhi yao wameanza kugura makazi yao na kuhamia maeneo mengine. Uwezo wa wavamizi kushambulia hadi mashinani kusikofikika kiurahisi huenda ni dhihirisho wanaelewa fika maeneo wanayolenga kuvamia, huku wengine wakihisi ni shambulizi la kigaidi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab. Baadhi ya wakazi hapa sasa wanadai huenda kuna mchezo wa siasa mbaya ambayo imechochea mashambulizi haya.
Kuna mtu anaishika namna hii. Kuna mtu ambaye anashika security kwa sababu hakuna siku ambapo watu watauawa, watu wanauawa. Nini, hakuna hata polisi ama GSU wanaingia kutafuta.
Wamelaumu polisi na viongozi serikalini kwa madai kuwa waliarifiwa mahali wavamizi walijificha, lakini hawakutilia maanani. Huku wakiziba barabara na kuwapa kujilinda wenyewe, serikali kwa mara nyingine imewapa ahadi kuwa itawalinda na hawatashambuliwa tena. Swali ni mbinu na mikakati ambayo serikali imeweka. Je, imeshapiga darubini kubaini maficho ya wavamizi hawa? Je, wameweka mbinu za kuitikia wito wa dharura? John Juma, KTN, Mpeketoni, kaunti ya Lamu.